Narudi kidogo nyuma, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanasema kwamba wavivu wa mkutano kijiji cha Rukama ni sahihi, wao wamesababisha. Ukiwa kwenye mkutano wanakuambia uzungumze mara moja, hata ukiwa na hoja 100 uzungumze mara moja. Ukishazungumza mara moja ukae tu basi kimya. Tunataka hela zetu, hakuna ubabaishaji mwingine.
Angeitisha mwingine asingekuja watu. Tunasema leo ni rais wa Rukama yetu. Kwa hiyo bana, hapa mimi naongea kweli. Kijiji kweli kimekufa. Kimekufa kwenye uongozi uliokuwepo. Wajumbe hata watu hapa wanaweka kama kigugumizi uongo. Wengine wanaongea chemba, lakini wengine tunaongea live. Wajumbe hao waliochaguliwa sasa hivi na serikali iliyokuwepo hapa ndio wanasema ndio ni kijiji. Hao wanajitangaza kabisa hata mtaani. Hata ungewapa ushauri wanakataa. Hata hivi sasa wengine tuna majina, anasema huyu ndiye mbaya sana. Ila ukimwambia kweli, lakini kwa sababu anasema penye ukweli uongo hujitenga. Lakini hapa tulipo kwa kweli, kijiji kimekufa mheshimiwa. Na washukuruni sana sana na Mungu aongezee mema. Kijiji kimekufa. Hapa tulipo hapa. Tunaangalia na uso lakini baadaye hatuelewani. Lazima tuongee kweli. Hela zimekwenda hapa zinakwenda kijemea pasipo utaratibu wa hiki kijiji. Kimetoka mwanzo hapa nyuma kilikuwa vizuri sana sana sana. Lakini kamati ile kuwepo wajumbe hao, hey, hawa Simba. Hawa Simba. Hata hivyo nani wanaona wengine hapa. Wanaona. Sinaongea nini bwana? Hapana. Tumeshindwa hapa. Hapa tumekalia kinafiki. Kwa hiyo naomba hizo hela zirudi na hii kijiji kama ulivyokuja mheshimiwa. Ofisa yetu tunapenda, tunataka maendeleo na sisi tuna nafasi.
Tunaizungumzia 365,000.
Asante. Tunataka irudi hiyo hela ifanye kazi zingine.
Kwa nadhani hizi hela zikirudi tutafanyia maendeleo kama ambayo tunataka kule kwenye zahanati. Alafu na pia mi niombe tu ndugu zangu safu huko, kila mtu ana mapungufu, na kwenye mapungufu sasa yasizidi, kwamba kama tulivyo sasa hivi tumefurahi kwa sababu tumesomewa hiki na hiki na hiki, ndicho tunachokitaka hata kwenye kama awamu nyingine itakuwa hivyo.
230,000, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maelekezo ya ndugu ya mtendaji na kwa hali ya mtendaji sasa hivi iliyokuwa nayo, wameomba warejeshe wiki ijayo siku ya Alhamisi. Ataleta 230,000 ambayo imebaki. Na sasa hivi hapa nina 1,415,000 ambayo nimeweza kuja nayo
Atuonyesha.
kwenye mkutano huu.
Haya, onyesha apungie mkono kwa Na mimi nizishikepo. Maana nimezidai sana. Nimezishikapo tumkabidhi na kaimu mkurugenzi kwamba hela za wananchi tunakukabidhi halmashauri ziwe mikono salama, ili na yeye akabidhi kwa mtendaji rasmi zikaanze matumizi. Si ndio itifaki? Manake sasa zilikuwa midomoni mwa mamba. Kwani siku ile walituonyesha? Naamini sote tulikuwa tumekuja kwa jambo moja. Kwanza niwapongeze sana wananchi wa Rukama katika ziara yangu ambayo nilifika kwenu, ambayo mliweza kutoa kero na malalamiko ambayo yamewasibu kwa muda mrefu juu ya mambo ambayo leo yamezalisha matokeo mazuri. Jipigeni makofi katika hili. Kwa sababu mngekuwa waoga kuongea kwenye mikutano, tunaamini leo tunaosema hapa leo yasingekuwepo. Jambo la pili, nishukuru sana ofisi ya mkurugenzi na mkurugenzi mtendaji halmashauri ya Kyela. Baada ya kupokea ujumbe huu kwa wanarukama, aliendelea kuwasiliana na mtendaji wetu wa kata kwa ajili ya ufuatiliaji wa mambo haya. Lakini pili, tukupongeze mtendaji wa kata, tumpigie makofi mtendaji wetu, kwa sababu ni mtendaji ni mgeni, amekutana na msukosuko ambao jambo lilikuwa ni la muda mrefu, ni zaidi ya mwaka mmoja, fedha zimepotea pasipo na mashaka. Hakuna asiyejua kwamba fedha hizi zote zilipotea. Lakini pia nikupongeze Mheshimiwa Diwani wa kata ya Rusungo ambao tunaamini uliendelea kukaa pamoja na ODC yako, mwenyekiti wetu wa kijiji pamoja na halmashauri ya kijiji. Mimi nataka niseme machache haya. Ukisoma taarifa yenu ambayo wananchi hapa wameifafanua kwa kupitia kimoja baada ya kingine, Na kwa sababu pia na mimi sitaki niende kinyume na matakwa ya wananchi. Moja sifa ya viongozi ni kusikia wananchi wanasema nini, na pale ambapo hapajaeleweka vizuri sisi kuwafafanulia. Ndio maana mwanzo wa matumizi mengi waliyakataa, lakini baada ya kutafuta mazingira mazuri ya kufafanua kimoja baada ya kingine, asilimia kubwa vingi ambavyo vimeeleweka vizuri wameweza kuvielewa. Madhara niliyoyaona ni moja tu, kwamba tumetumia fedha pasipo kuwataarifu wenye fedha. Ndio effect ambayo sasa nimeiona. Kwa niombe mtendaji, kuanzia leo hata jambo lio na dharura gani la matumizi lazima muitishe mkutano hata mara mbili mara tatu. La sivyo sitisheni. Na ukisoma kwenye utawala bora, utendaji bora, unarejea kwamba mali ya umma, mali ya kijiji, wenye ridhaa wa kutumia fedha ni mpaka pale mkutano wa kijiji utakapokuwa umeridhia, ambao ni mkutano mkuu. Kwa hiyo leo kuna matumizi wameyakataa hapa karibia 365,000. Mimi niseme na naogopa sana kufurahisha genge, na hatuwezi kuwalazimisha wananchi kwamba hapana, ni lazima wakubali. Wanasema hivi, sisi hatuelewi, kwa sababu hata hizo fedha kama zimetumia, hata hicho kitu kitumika hatujakielewa. Sasa mimi siwezi kuja hapa nikasema tu ni kweli ya wananchi, nikawahamasisha tukubali. Penye kutumia matumizi tumewaelimisha. Kuna 230,000 ambayo imeonekana kufika Alhamisi itakuwa imekamilika kwa ajili ya marejesho. Naomba nitoe maelekezo ya jumla. Kaimu mkurugenzi tusaidie na hilo lisimamie. 230,000 hiyo Alhamisi mtendaji wa kata isipopatikana, maana yake wewe ndio umetuambia, na jukumu hili tunakukabidhi mwenyewe. Kama huyo mtu akutoa, maana yake utatupa za kwako. Kwa hiyo kakabane huko, mtuletee hela zetu zilizobakia. 365,000 rudini huko, kakaeni, jichakateni, murudishe pia pesa yao wananchi. Kwa sababu tusipoyasema haya tutakuwa pia na sisi hatusimamii utaratibu wa matumizi ya fedha za wananchi. Bila ridhaa ya wananchi hatuwezi kusema ni jambo limekaa vizuri.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.